Tusimame sio? Unikabidhi.
Jamani, namkabidhi rasmi Ahmed Ally
Rabbaika.
vitendea kazi. Sasa humu ndani inabidi hiki kibegi kimepeleka jezi mlima Kilimanjaro. Lakini humu ndani ya hiki kibegi pia kuna shughuli nzito ya wiki ya Simba. Ukiamua unaweza kuonyesha.
Nionyeshe eh?
Nionyeshe.
Au twende mlimani.
Twende mlimani tena.
Bana, hivi ndivyo viingilio vya Simba Day. Dunia ione. Mmeona? Picha toke vizuri. Kibegi cha kwanza kilizima tamasha. Kibegi cha pili kinakwenda kuzima roho za watu. Hivi ndivyo viingilio vya Simba Day.
Yes.
Hiyo
Play.
hiyo logo hiyo.
Yeah.
Bana, mmeviona viingilio vyetu eh? Nitawasomea. Tukae. Tukae ili sauti sikike. Kama ambavyo nimeeleza dhana nzima ya Simba Day kwamba ni tamasha la watu, na sisi kwenye Simba Day hatutegemei kumaliza shida zetu zote. Simba tuna shida kwa sababu ni klabu ambayo ina mahitaji makubwa, lakini hatutegemei kuwakamua watu kwenye tamasha lao ili tupate fedha. Tunatafuta fedha katika maeneo mengine, lakini furaha ya wanasimba lazima tuizingatie zaidi. Kwa hiyo tumeweka viingilio ambavyo wanasimba watavifurahia na Benjamin Mkapa itajaa. Mzunguko ni shilingi 5,000. Huu 5,000 ndiyo kiingilio ambacho tumekuwa tukikitumia hata katika mechi za ligi kuu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hatujafanya mabadiliko yeyote katika eneo hili. Hiki ndicho ambacho wanasimba wamekizoea, pamoja na ukweli ya kwamba gharama za maisha zimepanda na gharama za kuendesha vitu vimepanda, lakini haijapanda peke yetu kama Simba, hata mashabiki wetu vile vile gharama zimewapandia. Kwa ni lazima tuwapunguzie machungu. Tumewekea shilingi 5,000 mzunguko, eneo ambalo linakaliwa na watu 45,000 pale Benjamin Mkapa. Tumewekea kiingilio hiki ili mradi waweze kuja na kuifurahia Simba yao. Lazima tuelewe ya kwamba kuna mtu katika mwaka mzima huwa anasubiri Simba Day tu ndo aje Benjamin Mkapa. Ukimwekea kiingilio cha kausha damu, huyu mtu hatoweza kuja uwanjani, utakuwa umemkatili roho yake. Simba hatuna ukatili wa hivyo, tumewekea viingilio vizuri ili wanasimba waje waione Simba yao. Hii ni siku ya wanasimba, na hapa hatutafuti hela ya usajili. Usajili tumeshafanya kwa fedha za Mo na Try Again na fedha za Simba. Wachezaji babu kubwa tumewaleta kwa signing fees kubwa kweli kweli. Kwa hiyo hapa tunatafuta hela nyingine tu za kumwagilia moyo, na wala sio hela za kusajili wala za kuvunja mikataba ya watu ili tuwalipe. Tuliovunja mikataba yao tumeshawalipa, wapo kwao hivi sasa wana